Tafadhali Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu tumeshikana kabisa na mumeingia, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka uko kwa handshake. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nyinyi tuliwapatia kura zetu zote Ukambani. 2013 kura zetu za Ukambani zote mulipata, na mnajua vile iliendelea. Na waomba nyinyi tena mjue, mimi nataka kuongea kwa sababu tangu 1997 nimejaribu sana kuwa rais wa hii Kenya. Mheshimiwa Raila umejaribu pia. Mheshimiwa Kalonzo umejaribu. Na nyinyi mkikaa hapo mnajua hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana mutashindwa na huyu mtu. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want. Please, it is important. Konaka kunena ile mutenda ile budget ya jana. Budget ya 3.6 trillion. Wapi sisi ndani kwa hiyo budget? Watoto wetu wanahangaika hapa hapa na pale, hawana kazi. Mang'otole monde onde Kenya ni mwisibala matwaitwe. Na hata Mheshimiwa Raila na Kalonzo nasema hii. Tafadhali ni lazima tukae tena kwa sababu tuko ya ndani ya handshake. Hata Ukambani tuletewe kitu kwa sababu tulikuwa ndani ya handshake. Tuletewe. Tulikuwa. Na jana niliona pesa ambayo imewekwa ya manufacturing ya bidhaa hii na hii na barabara na development. We must talk. We must sit and talk. Inywa tongo ya mwili wa makamba. Tunene ina wakati. Na sasa hakuna saa. Hakuna saa. Na inyu mwenda tikala obu. Tuyina wapi? Inywa umea amutua a Mheshimiwa Kivutha Kibwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na langi mukwasia ni twithi twithioka, twithi twithioka mwiyone. Si twikale nditi nene. NASA was a very strong, very strong. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Odinga, tafadhali wewe na Kalonzo, na nataka niseme hii tu kidogo. 2002 tulikuja pamoja. Wewe, Mheshimiwa Kibaki, mimi nilikuwa ndani, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, saa 4:30 Moi alikuwa ameenda nyumbani. Ni kwa sababu gani hamuwezi mkafanya namna hiyo? Na nitajaribu, Mungu asaidie. Nitajaribu mimi mwenyewe nione kama naweza kuwaleta pamoja. Kwa sababu ya hii ngosa too much also. Please. Nondo ithe twikaye Kalonzo athie weka na itu uthi umukwata kwoko na ithi kubaluka eweka twakwata faida miao. Twakwata faida miao. Twende kalendi na umiangi twasie uniwe tukoso umwewe. Tuoso umwewe ni tuoso umwe twinuche mundu utene saa inyanyu swithie na.
Jambo moja mimi nakumbuka naye Mheshimiwa Kalembe, wakati 2013 election ya 2013 kuna watu walisimama na chama yake ya Tip Tip huko Migori na wakapata kura kidogo, lakini hawakushinda. Akapata nomination ya MCA moja katika Migori County Assembly. Nikampigia simu nikamwambia nikuletee mtu. Akasema hapana, niko na mtu, acha tu. Akalete mama moja huko Migori, akakuwa nominated MCA, mama Mukamba, sijui alitoka hapa Machakos, lakini bahati mzuri baadaye akaolewa huko. Sasa mama anaishi huko kwa constituency hapo. Sasa hiyo ni sawa sawa tu. Sasa mama anakaa huko, mimi namjua sana, ni semeji yangu sasa. Sasa jambo la mwisho ni kusema sisi kama wabunge, Tuko katika nchi yetu iko katika harakati ya mabadiliko ya katiba. Na hii mambo ya katiba ni mambo ambayo inataka kuboresha maisha ya wananchi. Ni mambo ambayo itafanya rasilimali ya nchi itoke huko Nairobi kuja hapa Kibwezi. Lakini kuna wengine hapa wanatangatanga kila pahali ambayo wanapinga hiyo mambo. Wanataka pesa ibaki tu huko Nairobi ili wakule kila wakati. Sasa sisi tumeenda kotini, tunangoja mahakama imalizane na sisi, bado tutaendelea na mambo ya BBI. Ya mwisho huyu kuna nimesikia jana kama Chief Justice ya zamani amesema lazima wabunge wa impeach president. Lakini mimi nataka uliza, kuna barua aliandikia president akasema bunge is unconstitutional, inafaa ifunjwe. Sasa kitu bandia kama sisi ndio tena tu impeach president. Yeye mwenyewe amesema sisi ni bandia. Maraga alisema sisi ni the parliament as it is constituted today it's unconstitutional. Inafaa president dissolve parliament saa yoyote. Na the same Maraga anasema to impeach president.